حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله حمد الشاكرين، ونؤمن به إيمان الموقنين، ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine kupeana nasaha fupi. Leo tutazungumza suala ambalo ni muhimu sana na ni miongoni mwa masala nyeti katika ambayo yanayotokea katika jamii zetu, makosa mengi ambayo hufanyika kwa wengi ambao ni Waislamu na wakiona kwamba ni jambo rahisi na ni jambo lepesi. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, mnalichukulia kwamba ni dogo, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi lililo kubwa sana. Na mu'min anaposikia kwamba hili ni dhambi, yatakikana akae mbali kabisa, ajiepushe mbali, kwa sababu ni hatari. Dhambi huwa ni sumu inayoua haraka, na dhambi ndiyo sababu ya kufungika mawasiliano baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal mu'mina yara dhanbahu kaljabali alazim yaqau fawqa ra'si, hakika mu'min huwa anaona dhambi ni kama jabali kubwa, mlima unamwangukia kichwani mwake. Walmunafiq yara dhanbahu kadhubabin tara fawqa anfihi, kadhubabin waqa'a fi anfihi faatarahu. Ama munafiq huwa anaona dhambi ni sawa tu na nzi ambaye ametua katika pua yake kisha akamwondoa, jambo rahisi ambalo halina uzito wowote. Ikhwati alkiram, jambo ambalo tunataka kulizungumza ni hifdhu sir, kuhifadhi siri. Hili ni jambo muhimu sana. Hifdhu asrari nnasi khuluqun adhimun min akhlaqi alislamiyya, kuhifadhi siri za watu ni tabia moja miongoni mwa tabia za Uislamu, tabia tukufu miongoni mwa tabia za Uislamu. Wa amanatun min alamanati allati yajibu ala almuslimi hifdhuha, bali kuhifadhi siri ya mtu ni amana iliyokubwa miongoni mwa amana Muislamu anatakiwa kuichunga amana ile. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza sifa za waumini, alitueleza amri kubwa sana katika Surat al-Isra aya ya 34, anasema wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Wa awfu bil ahdi, tekelezeni ahadi, na hakika ahadi ni moja katika yale yatakayoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadi hapa tunamaanisha nini? Ile siri ulioambiwa na mwenzako, bana, hii ni siri baina yangu na wewe, basi ujue kwamba hii ni ahadi, na uhakikishe kwamba ahadi hii utakuwa umeihifadhi, imebaki kifuani mwako na hutaizungumza pengine popote.
Lakini utakapokuja kwamba umeitoa ile siri ya mwenzako, basi umevunja ahadi, na Muislamu haendi hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ayatul munafiqi thalathun, alama za munafiki ni tatu. Moja katika zile tatu ni kwamba anapoaminiwa hukhini, wa idha utumina khan, ameaminiwa na mwenzake akampa ile siri, na akijua kwamba hii siri ataihifadhi na yeye ameitoa. Kwa hivyo ni jambo la makosa sana. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anaeleza hadithi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, idha haddatha ar-rajulu al-haditha thumma iltafata fahiya amana, mmoja anapomzungumzia mwenziwe mazungumzo fulani kisha akageuka, wameagana na kwenda zake, fahiya amanatun, kwa hivyo mazungumzo yale ajue kwamba ni amana imebaki kwake yeye. Na ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala katika Surati Al-Mu'minun aya ya 8 anawasifu waumini waliokamilika imani zao akitwambia, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, waumini wa kweli ni wale ambao amana zao na ahadi zao wanazichunga. Na aya hii ameirudia tena Allah subhanahu wa ta'ala katika Surati Al-Ma'arij. Kwa hivyo moja katika sifa kubwa za mu'min ni awe na uaminifu na awe mkweli wa ahadi. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafafanua kwamba amana ni nini. Amana ni mazungumzo yaliyopita kati yako na ndugu yako Muislamu. Mnapoachana, basi yale mazungumzo yasiende tena mahala pengine. Unapokwenda kukutana na watu wengine, kikao kingine, usilete mazungumzo uliozungumza baina yako na ndugu yako Muislamu, ilikuwa siri au wewe na yeye peke yake katika kikao kile. Al-Mubarakfuri katika kuisherehesha hadithi hii anasema, tahsunu almajalisu biamanati hadiriha ala ma yaqau min qawlin wa fi'lin. Al-Mubarakfuri anasema vikao hupendeza sana kulingana na uaminifu wa wale wanaokuwekwa kwenye kile kikao, yaani kuwa katika yale mazungumzo yaliyozungumzwa kwenye kikao kile, wanapoondoka huwa wanahifadhi, wanalinda ile siri, iwe ni neno limezungumzwa pale au ni jambo limefanyika. Maneno haya anayazungumza Mubarakfuri ni nasaha, anakwambia wewe Muislam, litakun aminan lima tasma'uhu au tarah, yatekana uwe mwaminifu katika yale unayoyasikia yanayozungumza na watu katika kikao umehudhuria, au mambo yaliyofanywa pale, iwe wewe utayahifadhi, hutayazungumza kuyapeleka kwingine. Waqad ataba Allahu ba'd nisaihi sallallahu alayhi wasallam ala ifsha'i sirri nabii sallallahu alayhi wasallam, wa kana sababan linuzuli suratin kamilatin min suwari alquran alkarim wa hiya suratu at-tahrim. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaumu baadhi ya wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoa siri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikawa ni sababu kuteremka sura nzima miongoni mwa sura za Qur'an, ambayo ni sura imepewa jina ikiitwa Suratu Tahrim. Nini kilichofanyika? Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam fi baiti Hafsa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nyumbani na mkewe Hafsa, alikuwa kwa nyumba ya mke wake Hafsa binti Umar ridwanullahi alayha. Fazarat abaha, alafu mama Hafsa akawa na dharura ya kumpitia babake, akaenda kumtembelea babake Umar. Alipotoka Hafsa nyumbani kwake, jaat Maria, mama Maria Alqibtiya alikuwa na haja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alijua kwamba Mtume yuko nyumbani mwa Hafsa, alikuja mpaka kwa nyumba ya Hafsa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu, akaingia ndani ya nyumba ya Hafsa, aliketi kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma jaat Hafsa arafat anna Mariyata dakhila baitiha. Aliporudi Hafsa kutoka ziara ya babake, aligundua kwamba Maria yuko ndani ya chumba chake, yani yuko nyumbani mwake. Hafsa hakuingia, alimpa nafasi Maria azungumze na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atosheke, amalize haja ya mazungumzo yake na mumewe. Lakini baada ya Maria ametoka, alipoingia mwenye nyumba Hafsa, raat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi wajhi Hafsata alghirata walkaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona uso wa Hafsa umebadilika, ameona ishara, dalili ya wivu alikuwa nao na hasira na huzuni, kwamba hakufurahi lile ambalo limefanyika. Yani, kwa nini Maria aje kwangu nyumbani? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amuingize mwingine ndani ya nyumba yangu? Kama ambavyo huwa ni kawaida ya kina mama. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona vile, alitaka kuyaleta yale mazingira ambayo ya furaha kwa mama Hafsa. Alitafuta njia ya kuondoa lile kero. Qalat la tukhbiri Aishata walaki alayya alla aqrubaha abadan, akamwambia usimweleze Aisha haya ambayo yamepita hapa, kwamba Maria alikuja nyumbani kwako, iwe ni siri baina yangu na wewe, na ili kukufurahisha na kwa hili kwamba mimi nitakufanyia jambo kubwa, yani sitamkaribia tena Hafsa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza neno hili kwa sababu ya kuondoa lile kero ambalo lilikuweko baina yake na nani, na mkewe Hafsa. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda zake, Hafsa na Aisha walikuwa ndio wanawake wakishindana zaidi kwa uzuri. Hafsa alilibeba lile alilozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifikisha kwa Aisha radhiallahu anha. Allah subhanahu wa ta'ala, mazungumzo yaliyopita baina Mtume na Aisha alikuwa shahidi akiyasikia, na Mtume alimwahidi Aisha, alimwamrisha asilizungumze lile. Wakati Hafsa anamweleza Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anasikia. Allah akateremsha aya sura kamila. Sura hii imeeleza makosa aliyofanya Hafsa kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sura hii ilianza na lawama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Ya ayuha nabiy, ewe mtume mtukufu wa daraja, lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, imekuwaje ufikie kuharamisha alichokuhalalishia Allah subhanahu wa ta'ala. Hafsa ni mke wako na ni halali yako, kwa nini umharamishe Maria? Ni mke wako wa ndoa na ni halali yako. Lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini umharamishe Maria hutolala naye wakati ni ruhusa kwako? Tabtaghi mardata azwajik, lengo lako wataka kutafuta radhi za wake zako. Wallahu ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu alimalizia aya kwamba Allah ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma. Ni maana kwamba hili lisijirudie tena. Mwenyezi Mungu amekusamehe, lakini hili lisitokee tena. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala alimlaumu kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akarudi kuwazungumza Hafsa na Aisha walipokaa kuzungumza siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hafsa kuipeleka siri ile kwa mama Aisha. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-'alimu al-khabir. Aya hii inamzungumza mama Hafsa alipokwenda kuitoa ile siri kwa Aisha.
Allah subhanahu wa ta'ala akamfafanulia, akamweleza wazi Mtume kwamba siri yako imetoka nje. Mtume akamweleza Hafsa, kwa nini umeizungumza siri iliyokuweko baina yangu na wewe? Hafsa akamuuliza, man anbaaka hadha, nani alokuambia kwamba mimi nilimweleza Aisha habari hiyo? Qala nabbaani alalimu alkhabir. Mtume akamwambia, wewe wasahau kwamba Allah ni alimun khabir. Mwenyezi Mungu alikuwa anasikia mazungumzo baina yangu na wewe na alisikia uliyozungumza baina ya wewe na Aisha. Kwa hivyo Allah alinipa habari zote. Hapa unaona tukio hili lilikuwa kubwa mpaka mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala anamlaumu mama Hafsa. Ni jambo baya sana Muislamu kutoa siri ya mwingine, ni ukosefu wa ahadi, kupoteza sifa kubwa katika sifa za imani. Na kuna mchezo ambao watu hufanya na ni jambo kubwa sana na ni dhambi lililo ovu sana. Abdurrahman bin Saad anasema, sami'tu Aba Sa'id al-Khudri. Anasema Abdurrahman bin Saad, nilimsikia Abu Sa'id al-Khudri akieleza hadithi, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Mtume anasema katika hadithi yake, inna min a'zami al-amanati 'inda Allah yawm al-qiyamah الرجل يفضي إلى امرأته والمرأة تفضي إليه ثم ينشر سرها. Miongoni mwa amana iliyo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika lafzi nyingine Mtume anasema miongoni mwa watu ambao watakuwa na adhabu mbaya, yani mtu atakuwa atawekwa mahali pabaya, arrajulu yufdhi ila imraatihi, mwanamume ambaye atavua nguo zake chumbani amejifungia na mkewe, walmar'atu tufdhi ilayhi, na mwanamke naye amevua nguo zake, wakafanya yao walioyafanya baina ya mume na mke. Thumma yanshuru sirraha, kisha yule mume baada pale ametoka amekwenda maskani au amekutana na rafiki yake akayazungumza yale yaliyotendeka chumbani baina yake na mkewe, akatoa siri ya tendo lile, yale walioyafanya. Ama mwanamke akakaa na wanawake wenzake katika vikao vyao, ikawa mazungumzo yaliyoko pale, kila mmoja anatoa siri za mumewe. Huyu anazungumza anayoyafanya na mumewe, na huyu naye anawazungumzia wenziwe wanaoyafanya vyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ni mtu ambaye siku ya Kiyama atakuwa na adhabu au atawekwa mahala pabaya sana. Sababu ya adhabu ni kwamba yale yaliyofanyika pale ilikuwa ni amana, yatekana yawe siri baina ya mume na mke. Kwa hivyo mmoja iwe ni mume au ni mke ameyatoa yale mazungumzo, hili ni dhambi ovu sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atamadhibu huyu na kumweka katika sehemu ambayo atajuta kwa nini kuyazungumza yale. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mafunzo ya Uislamu ni hifdhu asir. Angalia mfano mzuri ambao unavutia sana, Abu Bakri Siddiq na Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman bin Affan alimoa Ruqayya bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na baadaye alifiliwa na mkewe Sayyidina Uthman. Ruqayya alikufa wakati babake yuko vita vya Badri, hata hakuwahi kumzika Mtume sallam binti yake. Baada ya kurudi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Sayyidina Uthman, akampa tazia, akamwambia usihuzunike, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kheri zaidi. Hafsa alikuwa ameathiriwa na mumewe binti Umar bin Khattab. Sayyidina Umar akamfuata Abu Bakr Siddiq akamwambia, ningefurahi ungelimuoa binti yangu Hafsa. Sayyidina Abu Bakr alinyamaza, hakumjibu chochote Umar bin Khattab. Sayyidina Umar alienda kwa Sayyidina Uthman akamalizia habari hii, akamwambia ningefurahi ungelimuoa binti yangu Hafsa. Sayyidina Uthman akamwambia, mimi kwa sasa sijaamua kuoa. Umar bin Khattab alikasirika, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, Abu Bakr na Uthman wameniudhi sana, wamenionyesha dharau, sikudhania, na ni marafiki zangu. Mtume alipomuuliza akamwambia, nilizungumza na Abu Bakr kumwomba muoe binti yangu Hafsa. Abu Bakr ndio alionyesha dharau, alinyamaza kimya, hakuzungumza lolote. Sayyidina Uthman asema hajaamua kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Umar, akamwambia hilo lisikupe kero Umar, Allah subhanahu wa ta'ala atampa binti yako mume aliyo bora kuliko Uthman, na Uthmani atampa mke bora kuliko Hafsa. Kisha baada ya muda Mtume sallallahu alaihi wasallam alimoa Hafsa binti Umar na akamwoza binti yake Uthman, akampa tena mdogo wa Ruqayya ambaye ni Umm Kulthum. Kwa hivyo ikawa Sayyidina Uthman amemoa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa bora kuliko binti ya Umar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamoa Hafsa. Hafsa akawa amepata mume bora kuliko Uthman ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapa Abu Bakri Siddiq akamfuata Umar bin Khattab akamwambia, najua umekasirika ulipokuja kunizungumzia kuhusu kumoa binti yako na mimi nimenyamaza, sikukwambia lolote. Najua ukuwa na raha, lakini mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja Hafsa kama kwamba moyo wake umeelekea kumoa Hafsa. Sasa ulipokuja kwamba unataka mimi nimuoe Hafsa na mimi nishamsikia Mtume akimtaja, nilikuwa sina la kukujibu. Wama kuntu liufshia sirra rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa siwezi kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikwambia Hafsa ataolewa na Mtume, hiyo si sifa ya mu'min. Angalia hapa Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu anatuonyesha kwamba alikuwa mu'min mkamilifu kabisa, alificha ile siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na sisi tunatakikana tuwe tunahifadhi siri za wengine. Ni makosa kutoa siri ya mtu, bali watakikana uwe unahifadhi kama ulivyokubaliana naye. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.